Wito huo Ali Mketo ameutoa kwenye ufunguzi wa mafunzo ya viziwi na watu wenye mahitaji maalum akiwa mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Bukombe Paskasi Mlagili.
Wa siku mtoke na maarifa mapya, maarifa ambayo yatawasaidia ninyi na wengine ambao hawakupata fursa ya kuja kwenye mafunzo hayo. Kwa hivyo nina imani mtakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha ujumbe na mafunzo mliyoyapata kwa wenzetu ambao siku ya leo hatupo nao siku ya hapa ukumbini.
Sambamba na hilo, Mketo amewaeleza kuwa serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 407.5 kwa ajili ya mikopo kwa wenye mahitaji maalum zikisubiri utaratibu wa kuzikopesha kwao.
Sisi kama serikali tunawapenda na kuwathamini sana ndugu zetu wenye changamoto mbalimbali za kimaumbile, ndugu zetu wenye ulemavu aina mbalimbali. Na kwa sababu hiyo, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa jemedari wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetoa maelekezo katika makusanyo yetu ya ndani kila mwaka tutenge 10% ili zirudi kwenu ninyi mnaonisikiliza. Pigieni makofi Mheshimiwa Rais. Sisi katika wilaya ya Bukombe, ili kutekeleza agizo hili la serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, hivi ninavyozungumza tunazo milioni 400 na milioni 407.75, milioni 407.75 tunazo kwa ajili ya kuzirejesha kwenu wenzetu wenye changamoto mbalimbali za kimaumbile.
Kevin Nyema ni kiongozi wa TAMAVITA, amewataka wenzake wenye mahitaji maalum wachangamkie fursa.
Walemavu ili waweze kufanya kazi vizuri, sio unakopa baadaye unachomoka. Mbili, anatambulisha walemavu makundi, wapo makundi la viziwi wasimame, kundi la viziwi.
Nelson Mnyanyi ni mkufunzi wa mafunzo hayo kwa viziwi na watu wenye mahitaji maalum kutoka makao makuu ya TANESCO Dodoma, amesema.
Tunashukuru kwamba lengo letu la kuja kutoa elimu hii hapa kwa wananchi wa Bukombe ni kuhakikisha kwamba katika majukumu yao ya kila siku wanapokuwa wanafanya kazi za kujipatia kipato kutokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi wanakuwa salama, kwa sababu umeme ni chachu ya maendeleo na bila umeme hakuna maendeleo. Lakini umeme huo huo endapo utautumia vibaya au utaisogelea miundombinu ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, unaweza kupata madhara.
Wamejifunza kuhusu
Kuhusu usalama wa umeme.
usalama wa umeme.
Mfano, ni kosa kufanya ujenzi, mfano nyumba, karibu na nguzo ya umeme ni kosa.
Mfano, ni kosa kufanya ujenzi, mfano nyumba, karibu karibu na nguzo za umeme.
Jambo jingine pili ni kugusa nyaya za umeme ni kosa kwa maisha ya mwanadamu.
Jambo lingine, kugusa nyaya za umeme ni kosa.
Umeme kama umeme, watu wengi wenye ulemavu hususan watu ambao tuna uoni hafifu, watu ambao hatusikii vizuri, unaweza ukaambiwa kwamba pale kuna umeme umekatika, kutokana na kutokusikia vizuri usiweze kutambua hilo. Ina maana nishukuru sana TANESCO kwa kutuletea haya mafunzo, kwa kuiona wilaya yetu ya Bukombe kutuletea mafunzo haya, naishukuruni sana. Na pia mimi kama mimi nitakuwa mdau juu ya kuelimisha jamii ya watu ambao wananizunguka, hususan watu wenye ulemavu